Wakati Pipijojo akiendelea kufurahia maisha akiwa chini ya usimamizi wa Chief GodLove, lakini pia akizidi kupata mafanikio makubwa kwenye mziki wake, kumbe kuna yale ambayo wengi walikuwa hawayajui kuhusiana na mama yake na Pipijojo. Sasa basi, nimeweza kufanikiwa kupata angalau picha ya mama yake na Pipijojo. Inahuzunisha sana, lakini pia nikapata maelezo kidogo ya maisha halisi yaliyoko pale. Nitakwambia hapa, lakini pia utaweza kumuona hapa na picha yake, alafu utaona jinsi ambavyo mazingira yalivyo. Kiukweli inasikitisha sana, lakini kuna moja ya kitu ambacho Chief GodLove hakutuweka wazi kuhusiana na mamake na Pipijojo, wala Pipijojo mwenyewe hajawahi kuweka wazi kuhusiana na maisha halisi ya mama yake, ama kila ambacho watu wengi walitakiwa kukifahamu wakati alivyokuwa anaulizwa maswali. Lakini yote kwa yote, nataka nikupe exclusive hii hapa hivi ya leo kuhusiana na mamake na Pipijojo, lakini pia nikuonyeshe uweze kumuona na uone jinsi gani ambavyo amepigika kimaisha. Mama anaonekana hali yake sio nzuri na vitu kama hivyo, alafu bado yuko na mtoto mchanga. Mazingira ukiangalia anayoishi, kuna mengi zaidi ambayo utayaona kwenye hiyo picha, lakini pia nitakueleza hapa kwa sababu kiuhalisia yeye hawezi kuongea, na ndio maana ikachukuliwa tu picha. Na kama unakumbuka vizuri hali yake Pipijojo aliweza kueleza, lakini kama hujawahi kusikia basi kwa ufupi tu nitakueleza hapa. Lakini kabla hatujafika mbali zaidi, mimi nikukumbushe tu kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata updates kuhusiana na exclusive stories zote kwa wakati sahihi kabisa. Kwa hiyo point ya msingi nachokuomba, tumia sekunde moja tu, in case ni moja tu ambao ndio mara yako ya kwanza kabisa kujoin na mimi kwenye channel yetu hii hapa hivi, au pengine ushawahi kutembelea lakini haujawahi kubonyeza neno subscribe, basi tazama chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza mara moja tu. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe Channel na pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inakupa zile zote exclusive ambazo bado hujaweza kuzipata mahali popote pale. Na leo kama kawaida niko na story kuhusiana na mama yake na Pipijojo. Kiukweli ni story fulani hivi ambayo iko sad, lakini ndio maisha halisi, kwa sababu kuna wakati pesa inamfanya mtu anabadilika, kuna wakati pesa inamfanya mtu anakana ndugu na vitu kama hivyo. Sasa tunafahamu kweli kabisa kwamba Pipijojo kwenye interview yake alieleza kuhusiana na maisha mama yake. Ukweli alisema kwamba mama yake anaumwa ugonjwa wa uchizi, yani akili yake haiko sawa of course. Na ni kweli kwa inavyoonekana mama yake hayuko sawa, lakini moja ya kitu ambacho kinashangaza zaidi ni mazingira ambayo mama yake anaishi. Ukicheki kwenye skrini hapo, bila shaka huyo unayemuona ni mama yake na Pipijojo. Sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba unavyoangalia Pipijojo, kwanza nyumbani kwao yeye ndio wa kwanza, lakini ana wadogo zake watatu, ambaye mmoja wa wadogo zake ndio huyo ambaye unamuona akiwa na mama yake. Sasa mazingira anayoishi ndio kama hayo, ni kama kibanda, sio kibanda, ni mazingira fulani hivi of course ambayo hayaridhishi hata kidogo. Na kibaya zaidi ni kwamba hawezi kujishughulisha kwa shughuli za kwa ajili ya kumuingizia kipato, kwamba eti atoke aende akatafute, kwa sababu hali yake sio nzuri kutokana na matatizo ambayo aliweza kuyapata, lakini pia ikichangiwa na kukimbiwa na baba yake na Pipijojo. Sasa moja ya kitu ambacho kumbe tulikuwa hatujui ni kwamba kwa mujibu wa watu wa karibu kutoka katika ile familia, inasemekana kwamba Chief GodLove hajawahi kufika pale nyumbani kwa kina Pipijojo. Ijapokuwa huenda alishawahi kusema kwamba alishawahi kufika, lakini inasemekana kwamba hajawahi kufika pale. Lakini kibaya zaidi, inasemekana kwamba mama yake hajawahi kupata msaada wote, na ndio maana unaona mpaka sasa hivi yuko katika ile hali ambayo yuko sasa hivi. Sasa sijui kuna nini ambacho kinaendelea, sijui kama ni fact, lakini kwa mujibu wa story jinsi ambavyo nimepewa iko hivyo. Sasa imagine mtoto wake anaishi vizuri, anaenda Kenya, anataka kwenda Uganda, anapangiwa apartment kali na vitu kama hivyo, alafu mama yake ndio anaishi kwenye hali kama hii hapa hivi. So ni kitu cha kushangaza sana ambacho nadhani kila mmoja ameguswa kwa namna yake, lakini kiufupi story kutoka kwa watu wa karibu nimeambiwa hivyo. Mimi nimeambiwa na watu wa karibu kabisa wa maeneo ya hapa ambapo anaishi mama yake na Pipijojo kule Mbeya. Sasa sijui kama kuna uhalisia au vipi, lakini yote kwa yote, kama ni uhalisia, unadhani ni sahihi kwa kile ambacho Pipijojo anakifanya sasa hivi? Lakini unafikiria nini kuhusiana na Chief GodLove kuona kwamba anaona mtoto wa mtu ni mzuri, anampambania, alafu mama yake anaishi katika hali kama hii hapa hivi? Lakini pia kama umeguswa na hili kuhusiana na hali halisi ya mama yake na Pipijojo, basi onyesha upendo. Tukutane hapo chini ya hii video kwa kubonyeza neno subscribe, utakometisha sana, utakuwa umeonyesha love ya kutosha. Mpaka next video, bye bye.